Shukuru Mungu kwa kuwa hapa wote siku hii ya leo. Sisi tunaitwa Overseas Connect, kwa wale ambao mlikuwa hatufahamu, tunaitwa Overseas Connect. Kazi yetu kubwa sisi ni kuwasaidia kuwatafutia wanafunzi vyuo vikuu nje ya nchi, lakini la pili pia tunawasaidia wale ambao wanapenda kufanya kazi nchi za nje, tunatafutia kazi hizo. Lakini mbele yangu hapa leo tumekuja na tumekutana hapa kwa sababu kuna jambo lingine kubwa ambalo siku hii ya leo tutaliintroduce, na ndio maana unaona mezani kwangu hapa leo kuna ambassadors wengi akiwemo mtoto wa nyumbani Homeboy Kiredio. Jambo ambalo ni kubwa hususan tumelenga sasa hivi wale wafanyabiashara ambao wanatamani kwenda ku purchase bidhaa zao nchini China. Sasa mimi nitaliongelea kiuchache zaidi as long as tuko na ambassador wetu hapa ambao ataenda kutambulisha brand ambassadors wengine ambao watasupport hili swala, na main brand ambassador ataliongelea hili swala kiundani zaidi. Hivyo basi nichukue nafasi hii kukaribisha Homeboy kwa ajili ya kutambulisha ambassadors ambao tuko nao hapa siku ya leo.
Habari za saizi. Mchana wa leo sisi kama Overseas Connect tumewaita waandishi wa habari. Tulifanya hivi, ilikuwa ni Januari kama sio mwaka jana Disemba hivi mwishoni mwishoni tulifanya jambo hapa. Tumewaita tena kwa jambo lingine. Kampuni ni ile ile Overseas Connect. Mara ya kwanza tulivyokuja hapa tuliongea kuhusu issue ya kuwapeleka wanafunzi wanaotaka kwenda kusoma nje ya nchi, ikiwa ndo product kubwa ya kampuni. Lakini pia tulikuwa tuna deal na watu ambao wanataka kwenda kufanya kazi nchi. Kwa hiyo tumesukuma hizo product mbili, lakini kama kampuni tumekuja na product nyingine ambayo sasa mimi hapa nilikuwa nashikilia product mbili. Wakaona Kiredio, ukishikilia na hii product ya tatu utakufa. Sio, unaelewa? Tukaona nahitaji usaidizi na usaidizi wa watu ambao ni wazito, wakubwa, ambao wanaweza wakasimama product ikaenda mbele. Na hii product sana sana sio kwa ajili ya wanafunzi. Hii product sana sana ni nzuri kwa wafanyabiashara wanaopenda kwenda China, wanaopenda kuchukua mizigo China, wanaopenda kwenda kujifunza biashara China. Hii ndio product yao kubwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kampuni ikaniongezea watu ambao leo niko mbele yenu kuwakaribisha. Nianze na mkono wangu wa kulia hapa, mnayemuona hapa anaitwa Fifi the Traveler. Mdada hapa kabisa mzuri, atakuja ataongelea product kwa sababu iko mikononi mwao. Lakini mwisho hapa niko na rais wa First Year. Rais wa First Year tumemleta kwenye product ambayo ni wafanyabiashara kwa sababu amekuwa ni kipenzi cha wafanyabiashara wengi sasa hivi. Watu wengi wanamtazama, tumeona potential yake, tukasema tumlete. Lakini
Wanafunzi eh?
yule pale ni kama mimi tu, sisi ni wanafunzi. Lakini kulia kwa amini kushoto kwangu sasa tunaye baba influencer wetu ambaye atakuwa ni mkubwa kwenye hii product. Kama mnavyomuona hapa, katoka kuibiwa leo na sisi tuko naye hapa. Atatueleza vizuri, ataichanganya na product vizuri kwa ajili ya kuwa satisfy watazamaji. Sasa nilikuwa naomba nimkaribishe Fifi the Traveler aongee, atamkaribisha Savana, alafu mwisho kabisa tutamkaribisha Mwijaku. Karibu.
Wow. So kwa majina naitwa Fedilia but najulikana sana kama Fifi the Traveler. Mimi ni content creator, lifestyle na travel. So nafuraha sana kuwa katika hii project. Najua sisi wajasiriamali tuko wengi sana. Kwa hiyo hii ni kama opportunity kwa wale watu ambao wanataka kufanya biashara na wanataka kuleta mizigo kutoka China. Kwa hiyo katika hii project kuna phases tofauti, kuna phase 1, phase 2, phase 3 na hii labda mwenye, I mean, mkuu ataiongelea zaidi, ya Mwijaku ataiongelea zaidi, lakini mimi kwa sisi wanawake najua sasa hivi wanawake ni wengi sana wanaofanya biashara, wanaochukua bidhaa kutoka nje.
Si Mwijaku.
Kwa sasa sisi tutaleta kama ni opportunity kwa wale ambao wanataka kuanza, hawajui masoko yako sehemu gani China. Kwa hiyo ni kama opportunity kwa wale watu ambao wanataka kuanza biashara. So I think you're mostly welcome. So napenda kumkaribisha Savana for more information.
Savana tena. Majina mengi. Mara mwaka mpya rais. Ndio.
Naam.
Hujatambulisha vizuri bwana. Savana kitu mwaka mpya rais.
Savana hivyo hivyo,
Jitambulishe mwenyewe vizuri.
Haya.
atajitambulisha mwenyewe.
Habari, naitwa Savana Benson, lakini kwa jina kubwa sana naitwa Rais. Rais wa First Year, nimalizie nisije nikajiita rais. Okay, mimi nimeungana na Kiredio ambaye ni kaka yangu kwenye wote tunagombania fan base moja ya wanachuo. Hatimaye tumekutana kwenye kazi moja. Kazi yetu ni kubwa sana lakini ni ndogo sana kwa sababu tunajua tunaenda kwa face watu wa aina gani. Samahani, nimetoka marathon kidogo. Canton Fair nadhani ni nzuri sana kwa wafanyabiashara. Nami nitaanza na wale ambao nawatangaziaga kila siku kwa Kwenda kuwaambia kuhusu ubora na weledi wa nani hiyo project. Moreover, sina cha kusema kingi sana, ila tutafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kila mtu anajua nini maana Canton Fair. Thank you.
Tunaotoka kwenye mataifa hayo tunaenda kutembea kutwa kutwa. Kwa hiyo tunajua thamani ya nyinyi mlivyokuja, mnakwenda kusaidia kitu gani. Kwa hiyo wafanya biashara wadogo, hata wewe mwenye wazo la biashara, sio tu wewe mfanya biashara, una wazo la kufanya biashara, Canton Fair mwezi wa 10 na kuhusu. Jidundulize kibubu kibubu, jiwekee kibubu kibubu, tayari na wewe ukaandike historia, ukafanye biashara ambayo inakuwa na weledi wa hali ya juu. Mimi nisiwafiche, wafanya biashara watakapata nafasi kuhudhuria Canton Fair mwezi wa 10, wasisite kusafirisha bidhaa zao kwa kupitia kampuni bora ya Silent Ocean Simba Bahari. Baada ya wao sasa tayari kwenda pale wakajifunza, wakapata weledi, wakaamua kufanya manunuzi ya bidhaa zao, wasisite tena. Niwaombe mkurugenzi na mwakilishi wa Overseas Connect, waambieni watu ukweli.
Na mwisho.
Ambaye amekuja anataka kufikia malengo. Kuna mtu mwingine akwambia nataka kufikia malengo kwenye biashara yako, unahudhuria makongamano ya wafanyabiashara wenzio? Kuna mtu yuko Tanzania hapa kukutana na Shabibi hajakutana naye, uongo kweli? Kuna mtu yuko Tanzania kukutana na Salah, Kansela Salah, mkurugenzi wa Silent Ocean, hajapata hiyo nafasi. Lakini imagine kwenye Canton Fair unakutana nao, mnapishana tu kwenye corridor pale, mnakaa. Manake wale ni wafanyabiashara wanakwenda kule, ni opportunity, mnabadilishana namba, mnapeana connection. Bwana Salah, biashara unawezaje? Bwana JSM, biashara unawezaje? Vunja bei, biashara. Mnakutana kule na matajiri, una connect. Sio urudi huku unaanza kupambana na Mwijaku. Mwijaku, nisaidie connection ya Vunja Bei, nisaidie connection sijui ya Salim, nisaidie. Hapana. Fanya biashara, wakati wako wa kuanza kuweka pesa zako kidogo kidogo, njoo hapa Overseas Connect, anza kuwekeza, mwezi wa 10 uweze kusafiri kwenda zako China kuhudhuria haya ili kongamano la kibiashara ambalo lina tija kwenu. Najua mnafanya huduma nyingine nyingi za kuhakikisha wanafunzi wanapata nafasi ya kwenda kusoma, lakini pia kuwasaidia watu wanaotaka kusafiri nje za nchi. I'm so proud of you. Nipo na kiredio hapa. Kuna muda mwingine unamuona mtu wa hovyo, lakini ni mtu mzuri. Anajaribu kuwachangamsha watoto wetu wanaoingia kwenye mahusiano mapya. I'm so proud of you. Lakini ameona hii ni sehemu sahihi. Kaona hii sehemu sahihi ya kuwasaidia Watanzania wenzetu. Maanake kuna vijana makamo yake, lakini kuna watu wakubwa wafanya biashara. Mfanya biashara sio kufungua biashara na kuuza kupata faida. Kuna mtu anakuambia bwana, mimi najua John Entry tu, nikijua John Entry sinatosha. Yaani mfanya biashara sio kujua John Entry ndio umemaliza, hapana. Mfanya biashara you need connection. Connection utaipata vipi kama hujihusishi na watu ambao wanaweza kuconnect? Roger, ingia kwenye biashara. Utakaa kwenye mastori mpaka lini? Fungua biashara, it's your time. Grow up. Njoo Overseas Connect, anza kuwekeza ili uhudhurie biashara, maonyesho ya biashara mwezi wa 10, ujifunze, uongeze kitu kichwani mwako. Wafanya biashara, najua mnajua thamani ya Canton Fair, hakuna asiyejua. Nyinyi waandishi, najua kesho yenu inategemea kwenye biashara, wengine mnategemea kwenye kilimo. Fanyeni maamuzi sahihi sasa hivi. Hawa leo wapo, kesho pengine gharama zitapanda, ama sivyo?
Yeah.
Maana sasa hivi kwenda gharama yote ni shilingi ngapi? Kama kwenye milioni 5 na something, si ndio?
Yeah.
Milioni 5 kama na 600,000. Sasa imagine ukichezea hii opportunity. Hii nahisi kama ni offer mmewapa. Hii kama mmefanya offer Sasa imagine baada ya miaka miwili au mwaka mmoja na nusu utatamani kuhudhuria ile, alafu huna unachokijua, mlango wa kuingilia wala kutokea.
Kabisa.
Ndugu zangu, nifanyeni maamuzi sahihi kwenye vitu sahihi. Hawa overseas ni the right one kwa muda huu. Mimi mpaka nimekaa hapa hakuna asiyejua mimi ndo mtangazaji ghali sasa hivi. No, kama unabisha sawa, mtafuteni mtangazaji aliyosainiwa sign fees kwa milioni 20 kutoka Crown FM.
Wajuaje kama ni kweli?
Nimeweka mkataba, ingia Twitter. Nimeweka mkataba, nimekata kipande, nimeweka Twitter.
Unaweza mziki wa kitenge wewe.
Wewe tunazungumza kuhusu mwekezaji Alikiba.
Hiyo ni usajili, hiyo ni mshahara.
Hiyo ni usajili, sign, yani kuinua mkono wangu kusaini. Kuinua mkono kusaini.
Mshahara.
Hey, TRA hawa.
Tusiweke wazi.
Jamani, nawakumbusheni
Tusiweke wazi.
Overseas Connect ndio sehemu ambayo sisi Tunaweza tukatengeneza kesho yetu kibiashara ikawa nzuri. Ila nawasihi wafanyabiashara, mtakupata nafasi ambao kuja hapo overseas na mkasaidiwa kufika China, mkahudhuria maonyesho ya Canton Fair pale. Kitu kikubwa ninaowakumbusha na kitu kikubwa ninachowaomba, msiache kusafirisha bidhaa zenu kwa kutumia Simba wa Bahari, Silent Ocean, Simba Bahari, ili mzigo wako ufike kwa wakati, mzigo wako ufike ukiwa salama wa salmini. Kiredio, mtu wa maana kabisa.
Nikukopeshe.
Mtu wa maana, mimi nikupe hela sasa hivi, wewe una hela, mimi nina hela.
Mimi hela ninazo, nikukopeshe.
Una
Hii ndio lako la kwanza ukiwa.
safirisha mizigo yako. Hawa wanasafirisha wafanya biashara kwenda kujifunza kwenye Canton Fair. Yaani ni wanasema kuna kongamano la wafanya biashara. Mnaenda kujifunza pale kwenye biashara. Yaani kongamano la biashara mnakwenda kujifunza worldwide, wanakutana pale. Lakini mtu mwingine anaweza akaenda pale, akasaidiwa, amekwenda pale ana akiba yake, akanunua bidhaa zake. Ndio maana kabla ukinunua bidhaa zako safirisha na Silent Ocean. Hawa wasafirishi mizigo. Hawa ukija wewe wanakutafutia visa. Tukishakutafutia visa, tunakukatia tiketi, unakwenda China. Ukifika China wao watahakikisha unatoka hotelini unakwenda kwenye kongamano kujifunza. Baada ya kumaliza keka zako wanakuchukua na kurudisha Dar.
Maajenti kwa maana.
Yes, ndio maana hawa hata ukitaka mtoto kusoma nje wanakupa opportunity, wanakuchagulia chuo, wanakutafutia nafasi, unakwenda kusoma. Scholarship. Yes.
Umekuwa balozi sasa, tutarajie nini kutoka kwa Marichuy?
Mtoto wangu mimi lazima akaishi Ulaya. Sasa na makampuni kama hayo unauliza. Mtoto wangu lazima akasome Ulaya. Mtoto wangu kule ni yani akimaliza darasa la 7 hawezi kwenda kukaa Tanzania. Baba yake nina hela, anabaki hapo.
Kwa nini sasa isiwe sasa hivi na iwe baadaye?
No, sasa hivi bado nasikia raha nikimuona. Mtoto mtamu mdogo wangu, wewe bado hujaingia kwenye familia. Mtoto ukimwona ni mtamu. Yaani mtoto nikimuona hivi kesho naamka saa 12. Kwa sababu nitamuona hivi akwanga, daddy I want this, I want this, I want this. Alikuwa anahitaji maisha ghali, nimempatia. Mimi ndio mtangazaji ghali, naishi kwenye gorofa la pesa yangu. Juu kuna swimming pool. Lakini nakukumbusha tu, juu kuna garden moja expensive hujai kuona zaidi ya kwa ghali.
Expensive life.
Maisha ghali naishi.
Tunashukuru sana.
Kuna watu nimeona wanataka kuandika proposal na wasainishe karatasi nchi nzima kuwa wanafunzi wa darasa la 4 wanapotaka kufanya mtihani wao wa darasa la 4, basi huwezi kupita kufanya mtihani wa darasa la 4 bila kufanya field ya kuvisit kasri la bilioni 1.3. Sasa mnashindana na wasomi, ni wasomi wameamua. Of course saini zikikamilika na proposal yao ikipita, wanaipeleka bungeni. Bungeni itawasilishwa na waziri wa elimu. Itategemea bunge itapokea vipi. Kwani mwanzo bunge silisema tusirushe, hakuna channel za kurusha live. Si jambo la kawaida. Bunge lilipopokea hamna kurusha live bunge.
Kwa wakija kwako wanajifunza nini?
Wanajifunza namna gorofa linatakiwa kujengwa na namna wanatakiwa kuishi.
Wewe ni fundi? Wewe ni engineer?
Sasa ndoto pale wanazipata, kwa sababu pale kuna chumba kinaonyesha ramani, picha kuanzia msingi mpaka inakamilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitawajenga watoto. Ikipendeza, Mheshimiwa Waziri akipita bungeni, kura zikiwa nyingi, basi mimi nitaliacha, nitajenga gorofa lingine.
Kwa hiyo nani ukatae of course.
Aliwakodisha ni nani? Wewe mwenyewe au Marichuy?
Marichuy atakuwa anafanya tour pale. Maana atakuwa analipwa na serikali. Jamani, all in all, mimi niwashukuru Overseas Connect, mmeona thamani kwangu nikiwa kama DC Mwijaku, mtangazaji ghali wa Crown FM, lakini ndio kijana influencer ninaoishi kwangu. Yaani mimi kwangu nikiamua kuingia saa 8 usiku au nikiamua kulibomoa tu geti, yaani naweza nikafika nyumbani leo nikasema ukuta ubomoe na ubomoa hapo hapo, sisubiri kumpigia simu mwenye nyumba, bwana mzee naomba niongeze kitu. Nitafutieni mtangazaji au influencer anaweza akaenda nyumbani kwake, kwa sababu nitakuja na challenge ya kuvunja ukuta. Yaani hiyo challenge ni ya kuvunja ukuta tu. Yaani unafika kwako unavunja ukuta. Afu tuone nao wataweza. Kwa hiyo ni maisha tu Mungu amenichagulia na mimi nimeyachagua haya. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kusupport, kuendelea kufanya jambo jema kwa sababu ya faida yetu sisi na wafanyabiashara wa hapa ndani. Asanteni.
Sawa.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.